Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Mbeya kinawakaribisha wananchi wote katika matembezi ya hisani kwa lengo la kuchangia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike. Matembezi yatafanyika tarehe 4 mwezi wa 6 2022 kuanzia chuoni katika makutano ya barabara ya Chunya na Karume kuanzia saa 12 asubuhi na kuishia Iganzo katika majengo mapya ya chuo. Mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera. Vifurushi vya kuchangia ujenzi huo ni VVIP shilingi 100,000, VIP shilingi 50,000, makundi shilingi 80,000 na kawaida ni shilingi 20,000. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756516771 au 0757909012 na 0766145644. Nyote mnakaribishwa.
Njombe kumekuwa na tabia ya unyanyasaji watoto kwa namna nyingine tofauti, na hizi namna za unyanyasaji ingawa zinaonekana ni vitendo ambavyo vinafanywa na watu, lakini huo ni unyanyasaji. Unyanyasaji wa aina ya kwanza ambayo inafanywa na akina mama ama akina dada wanapojifungua na wanatupa watoto. Sasa hivi ndani ya kipindi kifupi tumeokota watoto wapatao watatu kwa eneo tofauti tofauti. Kuna mtoto ameokotwa kwenye basi, na huyu mtoto aliyeokotwa kwenye basi hakiwa amezilingishwa na kitovu, hakijakatwa mpaka tukaita wataalamu, na iligundulika kuna mtoto, basi hilo lilikuwa linaenda kufanyiwa usafi katika sehemu za kuoshea basi dogo hilo, na basi hili lilikuwa linasafiri kutoka Lugalawa kuja Njombe, ndipo walipokuta mtoto huyo, na mtoto huyo sasa hivi anaendelea vizuri, yuko hospitali ya Kibena, afya yake inaendelea kuwa nzuri. Na tukio lingine ni mtoto ameokotwa eneo la Mji Mpya, Mji Mwema hapa mjini Njombe. Ilikuwa inasikika sauti ya mtoto mdogo analia kwenye shamba la mahindi, na matokeo yake watu wamesambaa, ameonekana ni mtoto ametelekezwa. Mtoto huyo naye ameokotwa na anaendelea vizuri afya yake. Alafu ukatili mwingine ambao unajitokeza sasa, kuna mama mwingine yeye amejifungua mtoto, lakini mtoto ana zile kasoro. Kuna watoto wanakuwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi, ili eneo la Lupembe. Mama baada ya kujifungua mtoto kama huyo amejinyonga. Sasa kwa hali kama hiyo, wewe uliojifungua mtoto unajinyonga, na wale watakao kaa naye inakuwaje? Tunawasihi kina mama wawe na huruma na watoto. Watoto wanapozaliwa ni watoto ambao wanaweza wakalelewa na taasisi ama na serikali. Kwa hiyo wala wasiwe na ile hali ya ukatili kiasi hiko. Tunawasihi akina mama wasiwe na moyo wa aina hiyo. Haya, kuna tukio lingine, mwanababa mmoja mkazi wa Chaugingi amemchukua mawaya kamfunga mtoto wake kichwani na kuanza kumpiga mtoto yule. Yale mawaya yamemsababishia vidonda, na ukienda unakuta makovu kichwa kizima. Ukimuuliza mtoto yeye mwenyewe anasema nimepigwa na baba, niliiba hela. Lakini mzazi wake tulimfuata kwenda kumkamata, tumempekua yule mzazi, cha ajabu tumemkuta na misokoto mitatu ya bangi. Na huyu mzee sasa hivi anatuhuma za kumjeruhi huyu mtoto na pia kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi. Vitendo kama hivi kwa Njombe naona vimekithiri sana, na vitendo vingine vya ukatili vinavyofanyika ni mtu anapojinyonga. Wewe unayejinyonga, unaokuwa na watoto, unajinyonga kwa sababu gani? Wale watoto bado wadogo wanamtegemea nani? Alafu wewe unachukua maamuzi aidha kwa ugomvi wa kifamilia, aidha kwa wivu wa mapenzi, aidha kwa sababu nyingine zozote za kuchanganyikiwa tu, wewe mwenyewe unaamua kujinyonga. Kama wewe una mawazo ya kujinyonga, basi usiwatafute hao watoto, wewe ujinyonge peke yako na hao watoto wabakie katika hali ambayo hawana mzazi. Kama wewe mzazi ungekuwa hujawatafuta watoto, wasingekuwa na wazazi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wazazi wanaokuwa na watoto wahakikishe na wenyewe wanajilinda na kuwasaidia watoto. Kitendo cha watoto kukosa huduma ya karibu kutoka kwa wazazi wake, huo ni ukatili. Kwa hiyo tunawasihi watu wanaojinyonga ama watu wanaoenda kusababisha kifo kwa mtu yeyote, utamuua yule, lakini kuna watu nyuma yake ambao wanamtegemea. Kwa hali kama hiyo, tunawasihi sana watu matukio ya uhalifu wasiyafanye.